Anaitwa Nedy Music, wimbo anaitwa I Do, ameshirikishwa Singa humo ndani. Ni moja kati ya ngoma kali pia. Alon M ndo producer ambaye ameifanya kazi hii hapa. Nilikuahidi kwamba tutapiga story na Nedy, yes, kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Yo Nedy.
Inakuwaje?
E bana, poa poa, mambo vipi mzee?
Fresh kabisa.
Ni mimi ndugu yako Gamedi, nataka tupige story kidogo bana.
Bila shaka kakangu, shukran sana kwanza.
Oh yeah, hii ni ngoma ya pili umefanya na Singa eh? Nataka kujua hii kolabo ya pili imekujaje na kwa nini umeamua kumrudia Singa tena?
First of all ni chemistry ambayo niko nayo mimi pamoja na Singa, lakini pia vibe kama brothers ambao wakati wote tukikutana, tukizungumza ama tukiwa tuna share tu some ideas tunajikuta tumepata kitu. Nilikuwa kwa producer Aloname ambaye ndo ameproduce wimbo huu, na alikuwa na beat akaniambia, ufikiri kitu chochote ambacho unacho labda ukashare na msanii wote ambao unajuana nao, kwa sababu so far so good, baadhi ya wasanii wengi nafahamiana nao. Akaniambia tafuta wa Nigeria. Nikaangalia na kuona kwamba bado still na nafasi ya kufanya wimbo na Singa, kwa sababu watu wengi walipenda wimbo wa Karino ambao tulifanya pamoja, na kuona kwamba bado tuna nafasi ya kutengeneza kitu chengine. So nikaingiza verse pamoja na chorus and then nikashare na Singa, nikaambia unaonaje, unahisi unaweza kuadd kitu? Yanaachana tu na ile kwamba nataka uadd kitu. Je, wewe mwenyewe una feel kwenye hii kazi kwamba unaweza kuingiza verse? Hakunijibu, bali alirekodi verse akanitumia, akaniambia unaisikiaje wewe? Nikaona ni moja kwa moja nzuri. Kwa hiyo tuka arrange pale mimi pamoja na producer Aloname, tukamtumia ikiwa iko arranged, na baadaye wimbo ukaweza kufika kwa Liza akaufanyia mixing na leo umeweza kutoka.
Ngoma imefanyika kipindi gani? Ni kile kipindi ambacho mliifanya ile Karino au hii imefanyika kipindi gani?
No, hii kidogo ilikuja mbele. Msimu wa Karima ulipita, ikaja msimu wa Godi ambao aliandika Singa. Kama umewahi kuona, nilikuwa na freestyle video iko kwenye yellow background, wimbo unaitwa Body.
Ndio.
Ule wimbo aliuandika kipindi sasa cha Karima na nilitoa kama freestyle, lakini wimbo huu ulikuja kufanyika if I'm not wrong last year mwanzoni, wimbo huu ndo ulifanyika.
Nikaona pia kwenye Instagram umeposti picha kama mbili hivi, ni kama umefunga ndoa vile. Ni video au umefunga ndoa kimya kimya mzee?
Hapana, mimi bado sijaoa, lakini theme ya wimbo mzima ni kuhusiana na mambo ya uchumba, harusi, wapenzi. Unajua neno I do, unajua linapotumika mara nyingi, will you marry me? Yes I do, something like that. Kwa hiyo theme nzima ya wimbo nilikuwa nataka niibebe kuwapelekea watu waone kile ambacho nakuja kuwaletea. Kwa hiyo lazima niwachote kuwaambia kwamba ninachoenda kuwapatia ni kitu cha namna hii, bila kuwaambia kwamba ni nini. Kwa hiyo mtaona, mtaanza kupata picha ya kile ambacho nakileta, na hatimaye kikitoka mtanielewa kwamba huu wimbo mzima theme yake ama story yake nzima ilianza Friday na imekuja kumalizika Friday ambapo wimbo umetoka.
Ina maana zile picha ni moja kwa moja tutaona pia vipande vya video ambavyo viko kwenye mavazi yale.
Zile picha ziko kwenye vitu tofauti tofauti. For example, picha za mimi na Sheila ziko kwenye promo ya video ambazo zitapostiwa, lakini picha ambazo zilipigwa nikiwa na kanzu zilikuwa ni picha ambazo zitatumika kwenye platform pia kama za kupromote wimbo. Kwa hiyo zote zilikuwa zipo kwenye content ambazo zinahusu wimbo mzima wa I Do.
Kwenye wana wamekuwa wanaachia back to back sana, lakini wewe umekuwa mpole mzee wangu. Huu mwaka umeachia ngoma tatu tu ambazo umeona kabisa zinatosha kwetu sisi kuzipata kutoka kwako.
Actually mimi niliwahi kufanya hiyo back to back, na sasa hivi pia nimeamua kubadilika kulingana na kuna baadhi ya mipangilio lazima uwe nayo, na hii haimaanishi kwamba mimi niko tofauti na wasanii wengine ama wasanii wako tofauti na mimi. Wote tuko katika njia moja ya kuhakikisha tunawapatia mashabiki project, tunaweza kuburudika, kwa sababu kila msanii utamuuliza kwa nini unafanya back to back atakuwa na sababu yake, lakini hata yule ambaye hafanyi back to back atakuwa na sababu yake. Lakini chote ama katika vyote ni kuhakikisha mashabiki wanapokea project na wana enjoy. Keki ya taifa ni kubwa sana, uweza utoe nyimbo 10, uweza utoe nyimbo 30, ama utoe nyimbo 3 ama 5, still mashabiki wanahitaji kusikia Kitu kutoka kwako. And what I'm doing ni kwamba siwa disappoint na wapatie kile ambacho wanatamani kusikia.
Kwenye hii I Do ambayo ndo ngoma tatu kati ya zile tatu ulizoziachia ndo inafunga mwaka?
No, sio kitu ambacho naweza kukiahidi kwa sababu na mwezi mzima na naamini siku bado zipo na project tayari zishakamilika, zisha submit. Kwa hiyo let's wait, huenda kikatokea kitu chochote, tusijilimit tukasema kwamba ndo tumemaliza.
Kwenye ngoma yako ile ya Nige uliachia audio ukakaa mwezi mmoja ndo ukaachia video. Vipi sasa kuhusiana na hii I Do video, watu wategemee kuiona lini?
Mimi naamini tuenjoy kwanza audio kwa sababu ndo kwanza ina masaa tangu itoke, alafu swala la video litafuata.
Naomba nijue pia kuhusiana na hii tarehe 24. Harmonize alitangaza tarehe 24 anaachia album, of course tayari imeshatoka. Rayvanny naye akatangaza tarehe 24 anaachia EP 5 for You. By the way akacancel kwamba haiwezi kutoka tarehe 24, kasogeza tarehe mbele. Wewe pia tarehe 24 ulikuwa unatangaza kuachia ngoma. Nini ambacho mlikiona kwenye hii tarehe mpaka wote imekuwa hivyo?
Nafikiri hii ni kama nilivyokuambia mwanzo, swala la back to back kama swala la ngoma slow slow ni kutokana na kila mtu anapanga. Aidha mimi nilipanga tarehe ya kuachia project, lakini kuna mwingine alipanga bila hata kujua kama mimi nitaachia project, lakini aliamini mashabiki zake wanatakiwa kusikia kitu chake tarehe fulani, na mimi pia nikawa nimepanga mashabiki zangu wanatakiwa kusikia kazi yangu tarehe fulani. Kwa hiyo tumekutana tu, ni ile Mungu kapanga, tunapanga na Mungu pia anapanga.
Bana, asante. Kama una jambo la kukamilisha, ongea na watu ambao wanakusikiliza kutoka Njombe, Iringa na Mbeya pia muda huu.
It's no problem. Nedy Music ni waombe tu wapokee ngoma yangu hii mpya featuring Singa Tanzania na Nigeria kwa mikono miwili kabisa, waendelee kurequest kwenye redio yao pendwa, lakini pia wimbo upo kwenye platform zote, yani zote zote zote, wanakutana na audio ya I Do, wanaweza kuenjoy. Lakini pia kwenye Instagram yangu Nedy Music kuna link pale ambayo itawapeleka straight away kwenye kila platform ambayo wanataka kusikiliza kazi hii.
Asante kwa muda wako bana.
Bless sana mzee.
Amen. Anaitwa Nedy Music. Nilikuahidi kupiga naye story hapa, nadhani kile ambacho nilikuahidi nimekikamilisha, na hiyo ni kazi ambayo nimepewa na Bwana Jenerali Van D kuhakikisha unapata kila mahitaji ya upande wa burudani na vitu kama hizo hapo, inakaa poa kinoma noma. Jina langu ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Kwenye Instagram, Facebook na Twitter nipate kwa jina la Gami DTZ, GAMIDEETZ, inasomeka kama Gami DTZ.
Walete.
Walete!